Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Tujifunze na tutende, mfalme wa amani anakuja. Mfalme wa amani anakuja.
Usiku mwingine tena mtazamaji, tunakutana kupitia Star TV Tanzania. Asante kwa sababu umechagua kuungana na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati. Huu ni mwendelezo wa matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kwako na mwinjilisti Andrew Chikwanda akikuletea maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tutakuwa naye Tresfora Ngandi. Mtazamaji, karibu sana popote pale ulipo, na nafasi ya kushiriki na sisi kupitia YouTube channel ya Star TV Tanzania, lakini vile vile YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Pita huko, subscribe na acha ujumbe wako, vile vile tutapata hapa kusoma. Kupitia nambari hii ya simu pia una nafasi ya kutuma ujumbe wako.
Naam, ni kupitia nambari 0628555097. Unapotuma ujumbe wako usisahau kutuambia unaitwa nani, lakini pia unatokea wapi.
Naam, utaratibu wa leo utakuwa ni kama ifuatavyo, sivyo?
Naam, siku ya leo tutafungua mkutano wetu na ombi kutoka kwa Agrey Sanga. Mara tu baada ya Agrey Sanga kuomba, atafuatiwa na wimbo kutoka kwaya ya Victoria SDA na wimbo unaosema Shika Moja. Mara tu baada ya kumaliza tutafuatiwa na kwaya Gilgal Secondary ambayo itaimba wimbo mkuu wa mkutano.
Basi kwa nafasi hiyo ni kukaribishe sana mtazamaji, na endelea kushiriki na sisi kwa kile ambacho ungetamani kushiriki nasi. Nyuma ya kamera yuko Baraka Mongola, lakini timu nzima ya ufundi ambayo inasababisha sauti zetu pia zinasikika vizuri ikiongozwa na Mwalimu Thomas, bila kumsahau Kefa Mshuda. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu ambao mnaendelea kutoa kuhakikisha kwamba matangazo haya yanakwenda vizuri kabisa. Nikushukuru sana wewe pia Aroni Nkinda kutoka Dodoma, Tanzania kwa ujumbe wako, tumekupata vizuri sana, unasema unaendelea kubarikiwa na sisi. Basi tulie hapo hapo, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Star TV Tanzania. Karibu sana Makrina.
Naam, nadhani tukukaribishe Agrey Sanga kwa ajili ya ombi.
Asante Agrey, karibu sana mtazamaji, tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo.
Basi tusimame tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunashukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi kufikia kutoka muda tunapoenda kuanza mahubiri haya. Naomba ukawe pamoja nasi, ukatulinde, na mweka pia mkononi mwako mtumishi wako anapohubiri. Naomba ukafungue akili za watumishi wako waweze kulielewa neno na waweze kusikia ujumbe wako, siku moja waweze kuokolewa na waweze kukuona wewe. Lakini pia Baba, tunaendelea kumweka mwinjilisti mikononi mwako, ukawe pamoja naye. Maneno yote atakayoyanena yaweze kutoka katika kinywa chako. Yeye akawe ni chombo, wewe ndio ukawe mwongeaji mkuu. Tunaomba haya machache tukiamini kuwa utakuwa nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Usiogope, twende kwake, anatukaribisha. Ona, Eutiko kijana kachagua kuketi eti dirishani ili asikie neno toka Mtume Paulo, pia aone nje. Hivi twawezaje kushika dini na ya dunia wakati mmoja? Ona Eutiko huyo mwisho kadondoka chini toka ghorofa ya tatu, ni kwa usingizi. Eutiko kadondoka.
Wetu. Jina la heri, wokovu wetu, limekomboa dunia nzima yote. Salimisha yote kwake pekee awezaye kututua mizigo tulonayo, mzigo kweli yote ya nje tuyape kisogo kabisa, tuwe kwa Yesu hadi atakapotutwaa. Toka, hebu sote tutoke nje, tuwe na ndani ya nje tuache tusiyakumbuke, moja pekee yake jina lake Yesu, jina la wokovu, jina la faraja, kimbilio letu wote tuwe ndani yake ndiye ngome yetu, ulio imara, nani kama Yesu?
Kamwe shika ndilo kweli, Yesu mwamba
Sote tumwamini yeye, njoni wote kwake, tuokolewe pamoja. Acha dunia anasa zake, tusalimishe yote kwa Yesu sasa. Ndilo jina tulopewa, paswalo okolewa, ndilo hilo jingine la Yesu wokovu wetu. Jina la heri, wokovu wetu, limekomboa dunia nzima yote. Salimisha yote kwake pekee awezaye kututua mizigo tulonayo, mzigo kweli yote ya nje tuyape kisogo kabisa, tuwe kwa Yesu aliyotakapotutwaa.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito Ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Usiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Mbarikiwe na Bwana, mbarikiwe sana. Karibuni wote wa Tanzania mahali pote mlipo, tunapoendelea kusikiliza mahubiri haya ya namna ya pekee sana yenye kuleta baraka kwa kila mtu anayefuatilia. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni sana. Karibuni, karibuni sana. Na tunashukuru Roho wa Mungu anatenda kazi ndani ya mioyo yetu, katika akili zetu na katika fahamu zetu, kumjua Mungu wetu aliyejaa upendo usio na kifani. Haleluya! Haleluya! Wapendwa watazamaji wangu, tunaendelea na lile somo la kuhani mkuu Yesu Kristo. Kuhani mkuu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu anatumia vitu vya kawaida sana ili kutuunganisha sisi wanadamu na yeye. Tazama sasa, Mungu anamwambia Musa, natamani kukaa na wanadamu, natamani kuishi na wanadamu, nitengenezeni maskani. Maskani. Mungu huyu mwema sana alimchukua Musa katika mlima, akamuonyesha maskani iliyoko mbinguni. Akamuonyesha maskani iliyoko mbinguni ambayo imegawanyika katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza patakatifu pa patakatifu sana. Sehemu ya pili patakatifu. Sehemu nyingine uwanja wa kukutania, mahali pa kutoa dhabihu. Mungu wetu ni mwema sana. Anamuonyesha, anamwambia Musa, sasa Kile ulichokiona mbinguni sasa, enenda uambie wana wa Israeli watengeneze hiyo maskani. Watengeneze hiyo maskani. Mpendwa mtazamaji wangu, kama unavyoiona maskani ambayo Mungu Musa aliitengeneza hapa duniani. Huu ni mfano wa maskani ya mbinguni. Huu ni mfano wa maskani halisi ya mbinguni. Sasa Mungu kutumia Musa akatengeneza maskani ya duniani hapa. Mahali hapa patakatifu pa patakatifu, patakatifu, mahali ambapo ni uwanja wa kutoa, watu wanakusanyika kutoa dhabihu. Mpendwa mtazamaji wangu, ona jinsi Mungu anavyotuunganisha sisi binadamu na yeye. Upendo mkubwa sana. Lakini hii maskani ilikuwa yote inamweleza Yesu ambaye ni mkombozi wetu, mwokozi wetu na mfalme wetu. Kwa sababu mwenye dhambi mwanadamu ili aweze kuokolewa ilibidi sharti atoe kondoo au mbuzi au mnyama ambaye amekubalika, atoe sadaka. Mnyama yule anachinjwa na mwenye dhambi, anakufa. Kwa sababu gani? Eti mnyama yule badala ya wewe mwanadamu kufa na kupotea usiupate uzima, basi mnyama yule anakufa badala yako. Yule mnyama unayemchinja anasimama badala ya Yesu. Haleluya! Haleluya! Unaona Mungu wetu jinsi alivyo. Manake anataka kwamba alijua kwamba we mwanadamu ni dhaifu. Adui anakuchezea katika akili yako. Kumbe kila inapoitwa leo unapokosa, nenda mchukue mnyama. Mnyama yule anachinjwa, anakufa badala ya wewe. Wewe unaokolewa, wewe unapata uzima, wewe unapata msamaha. Unaona upendo wa Mungu wa ajabu sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, somo letu hili tunaendelea kwa sababu ni makini sana, na tukilielewa somo hili basi tutaona upana wa Mungu wa upendo wake kwa mwanadamu, upendo wake kwa mwanadamu. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, katika mahali hapa panaitwa patakatifu sana au patakatifu pa patakatifu, kwa sababu sehemu nyingine ile tumesoma tumemaliza. Sasa tunakuja patakatifu sana au patakatifu pa patakatifu, ambapo ndani yake kuna makerubi wanaofunika kiti cha rehema. Yaani kiti cha rehema maana kiti cha huruma kwa ajili ya mwanadamu na kumwokoa. Huyu Mungu wa pekee sana. Ndio maana kinaitwa kiti cha rehema, kwa mwenye dhambi ahurumiwe na Mungu aokolewe na kupata uzima wa milele. Lakini pia katika kiti hicho cha rehema, juu chini yake palikuwa na sanduku la agano. Hili sanduku la agano lina amri 10 za Mungu ndani yake, kwa sababu lile sanduku la agano lilifunikwa na dhahabu, na ndani kulikuwa na dhahabu na nje kulikuwa na dhahabu, lilifunikwa. Sasa ndani ya lile sanduku kuna zile amri 10 ambazo Mungu aliziandika kwa mkono wake. Kwa mkono wake ziko zile amri 10. Usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Waheshimu baba na mama, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mke wala ng'ombe wala punda wala chochote alicho nacho jirani yako. Hizo ndizo amri 10 ziliandikwa katika mbao mbili za mawe, zimo katika sanduku hili. Lakini pia kuna kopo la dhahabu, kopo la dhahabu ambalo lenye mana, mana ile ambayo tulisema kwamba inawakilisha chakula ambacho Wanaisraeli walikula wakiwa wakisafiri toka katika nchi ya Misri kwenda katika nchi ya Kanaani. Walikuwa wanakula chakula hiko, chakula cha mbinguni, mana.
Sasa mana ambayo hiyo tunayoisema, Biblia inasema chakula cha kweli ni Yesu, ni Yesu mwenyewe. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, hapa hii mana inasimama badala ya Kristo mwenyewe, chakula cha uzima, chakula kiupacho ulimwengu uzima, uzima wa milele, Yesu Kristo. Lakini pia fimbo ya Haruni, wapendwa watazamaji wangu, inasimama badala ya hukumu, kwamba mwanadamu yeyote atakayekataa sheria ya Mungu, atakayekataa amri za Mungu zilizoandikwa, hata mojawapo, atakutana na hukumu, kwa sababu hakutaka kutubu, hakutaka kubadilika, hakutaka kufanya mabadiliko katika maisha yake, kwa sababu alipewa rehema atubu, kwa sababu sheria ndio inayokuonyesha kwamba wewe unatenda dhambi au la. Sasa umepewa nafasi ya kuweza kutubu, wewe hukutaka kutubu kwa sababu umevunja sheria, basi utakutana na hukumu. Hukumu inakuja baada ya mwanadamu mwenyewe kukataa sheria ya Mungu. Japokuwa amefundishwa, japokuwa amepewa nafasi ya kuomba msamaha, hakutaka kufanya hivyo, mwisho wake ni hukumu. Ndio maana ya fimbo. Kama umemkataa Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mpendwa mtazamaji wangu nayenisikia, kwa sababu Yesu alikuja kukuokoa, ametumia njia zote, injili yake ikuhubiriwa katika ulimwengu kukuvuta wewe ili upate kuokolewa. Ukimkataa Yesu utakutana na hukumu, fimbo. Ndio maana ya fimbo ya Haruni, mpendwa mtazamaji wangu. Sasa haya yote si kusudi la Mungu ukutane na hukumu hiyo, bali kabla ya hukumu basi ukubali kuipokea injili ya milele. Ukubali kukubali kabisa kabisa kutii amri za Mungu na maagizo ya Mungu na sheria ya Mungu na sabato ya Mungu. Mpendwa mtazamaji wangu, ukubali. Kama hutakubali utakutana na hukumu, na hukumu hiyo, mpendwa mtazamaji, ni kupotezwa milele. Utapotea njiani, hutakuwepo. Hiyo ndio mauti, mauti ya kwamba unakufa na kuishia hapo, na kuishia hapo. Na mpendwa mtazamaji wangu, haya yote ndiyo yalivyo. Sasa kuhani, sasa mpendwa mtazamaji wangu, tunaendelea hivi hivi. Kuhani aliingia mara moja kwa mwaka katika mahali hapa patakatifu sana, kama unavyoona katika hata picha yako, na aliingia mara moja kwa mwaka. Unajua Mungu wa pekee sana, ni mtakatifu. Sasa kuhani katika kipindi hicho kuingia hapa mara moja, alikuwa kwanza yeye kama mwanadamu kuhani ambaye Mungu alimchagua Haruni kuwa kuhani, na waliendelea kurithishana makuhani hao. Sasa kuhani mkuu alikuwa anaingia mahali patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kabla ya kuingia mahali patakatifu, kwa sababu hapa kwenye patakatifu sana ndipo Mungu anakuwepo, alikuwa anakuwepo mahali hapa katika kipindi hicho, anakuwepo mahali hapa. Sasa ili uweze kuingia mahali hapa, lazima kwanza we mwenyewe ujitakase. Ujitakase. Unachinja ng'ombe au mbuzi au kondoo, unachinja. Ilikuwa kwa kuhani anachinja ng'ombe. Ukishamchinja yule ng'ombe, unachinja kwa ajili yako na unachinja ng'ombe mwingine kwa ajili ya familia yako, kuiombea familia yako. Bwana, naomba unirehemu na kunisamehe dhambi zangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe. Sasa baada ya kufanya hivyo, anachukua mbuzi wawili ambao utawapata katika kitabu cha Mambo ya Walawi 16 mstari wa 7 hadi wa 10. Mambo ya Walawi 16 mstari wa 7 hadi wa 10. Kumbuka haya mambo ni picha halisi ya Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Ni picha halisi ya Yesu Kristo. Anasema kisha atatwaa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania. Na Haruni atapiga kula juu ya wale mbuzi wawili. Mbuzi wawili wanachukuliwa, wanapigiwa kula. Sasa na Haruni atapiga kula juu ya wale mbuzi wawili, kula moja kwa ajili ya Bwana na kula ya pili kwa ajili ya Azazeli. Kwa ajili ya Azazeli. Unajua Azazeli, mpendwa mtazamaji, anasimama badala ya shetani. Na Haruni, mstari wa 9, na Haruni atamleta yule mbuzi aliyeangukiwa na kula kwa ajili ya Bwana. Kumbe mbuzi mmoja yule aliyeangukiwa kula, kwamba huyu ndio atakuwa mbuzi wa Bwana, na kumtoa awe sadaka ya dhambi. Bali yule mbuzi aliyeangukiwa na kula kwa ajili ya Azazeli atawekwa hai mbele za Bwana ili kumfanyia upatanisho, ili kumpeleka jangwani kwa ajili ya Azazeli. Wapendwa watazamaji wangu, kisa chote utakipata pale katika kitabu cha Mambo ya Walawi 16 juu ya hilo. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kwa maelezo mafupi ni kwamba hivi Mungu alimwelekeza Musa kwamba hivi ndivyo tutakavyofanya. Kutakuwa na mbuzi wawili, moja mbuzi wa Bwana na moja mbuzi wa Azazeli. Huyu mbuzi wa Bwana, huyo ndiye atakayechinjwa. Huyo ndiye atakayechinjwa. Yaani katika mwaka makosa ya wana wa Israeli wote yaliyofanyika basi yataombewa na kupata kuombewa msamaha kwa kumchinja yule mbuzi wa Bwana, kwa sababu lazima aweke mikono juu ya mbuzi wa Bwana, alafu anamchinja yule kuhani. Akishamchinja anakuja kumteketeza katika madhabahu. Umeona? Alafu baada ya hapo anasema kwa sababu wana wa Israeli wamefanya makosa na wametubu dhambi zao, wametubu maovu yao, lakini aliyesababisha dhambi hizi ni nani? Ndipo wanamchukua yule mbuzi wa Azazeli ambaye anasimama badala ya shetani, kwamba makosa yote ambayo wana wa Israeli waliotubu aliyesababisha ni shetani, basi wanamwekea mbuzi wa Azazeli mkono, kwamba haya madhambi yote, mafurushi yote ya maovu, mabaya yote ambayo watu wameyatenda ni wewe umeyafanya, sasa utabeba wewe na kupelekwa jangwani. Wanamchukua yule mbuzi, wanampeleka jangwani. Wanampeleka jangwani kwenye joto kali sana, ambako yule mbuzi hakuna chakula wala nini, anakufa kwa maumivu, anakufa kwa kukosa kiu, anakufa kwa kukosa chakula, anakufa kwa kifo kibaya sana. Ndivyo inavyokuwa mpendwa mtazamaji wangu, ndivyo inavyokuwa. Na matokeo yake ni kwamba madhambi yote yanahamishiwa. Ni kweli mbuzi wa Bwana ambaye anasimama badala ya Yesu Kristo, anayesimama badala ya Yesu Kristo aliyeufia ulimwengu wote kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Wanadamu wanapoendelea kutubu kama Yesu mwenyewe anavyosema, anasema njoni ninyi nyote mnaosumbukiwa, wenye mizigo mje kwangu niwapumzishe. Sasa tunapeleka mafurushi, tunaomba msamaha, mafurushi yale mwisho wa siku Yesu anakufa kwa ajili ya kutuokoa. Lakini mpendwa mtazamaji wangu, baada ya hayo Kristo anasema aliyesababisha, ndio mwisho wa dunia hiyo, mwisho aliyesababisha mambo hayo ni nani? Ni shetani. Anachukuliwa shetani, kufungwa na mwisho wa siku anauawa kwa jehanamu la moto, na malaika zake wote wanapotezwa milele. Na wale wote ambao hawakutaka kutubu, hawakutaka kupokea msamaha huu ambao Kristo, nafasi hii ya msamaha ambayo Kristo ameitoa bure, na wenyewe wataingia huko. Sasa sio kusudi la Mungu kumwangamiza mwanadamu. Mwanadamu amewekwa kwa ajili ya kupewa uzima wa milele na kuishi pamoja na Mungu. Ila tutakapokaidi, tutakapoendelea kuwa na kiburi, tunakubaliana na sera za shetani, basi tutakwenda pamoja na yeye huko. Tutakwenda pamoja naye, na malaika waovu wataangamizwa milele.
Mpendwa mtazamaji wangu, ona jinsi Mungu wetu alivyo wa pekee. Sadaka hii ilikuwa inawakilisha nini? Ilikuwa inawakilisha nini? Sadaka hii ambayo tunataka sasa tuangalie, sadaka hii ilikuwa inawakilisha nini? Angalia katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 29, anasema siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Kumbe Yesu ndiye mwana kondoo aliyekuwa akichinjwa kipindi cha Israeli, na sasa anatokea yeye kama yeye ambaye sasa si mwakilishi kama kondoo, ila ni Yesu mwenyewe. Na ndio maana katika kitabu cha Isaya 53 anasema mstari wa 6 hadi wa 9, anasema sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Ameweka maovu kwa nani? Ameweka maovu kwa Yesu. Kumbe sisi tunapotubu dhambi zetu, tunamwekea Yesu madhambi hayo, makosa hayo tunamwekea Yesu. Na mstari wa 7 anasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeyasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai, alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wapendwa watazamaji yangu, anasema wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala pakuwa na hila kinywani mwake. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, Isaya kabla Yesu kutokea anatabiri juu ya Yesu Kristo. Anatabiri juu ya Yesu Kristo. Lakini utabiri wake unajengwa kutokana na maskani hii ambayo ni maskani takatifu ya Mungu, ambayo Mungu alimuonyesha Musa, inajengwa hapa kwamba yule kondoo ambaye mwenye dhambi anamchinja, kondoo yule hana dhambi yoyote, hana dhambi yoyote, ila wewe mwenye dhambi ndiyo mwenye dhambi ndiye unayemchinja. Maanake unahamisha dhambi zako kwa kondoo. Maana yake sasa picha inayokuja kutokana na unabii wa Isaya kwamba mwanadamu anapeleka dhambi zake na makosa yake kwa Yesu, na Yesu alikufa kwa ajili yako ingawa hakutenda dhambi. Ni sawasawa na yule kondoo anachinjwa, hakutenda dhambi, ila we mwanadamu umetenda dhambi. Mpendwa mtazamaji wangu, ona jinsi Mungu anavyounganisha upendo wake kwa ajili ya kumwokoa mwanadamu. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa angalia, na pia unakuja mahali hapa yule kondoo wa kondoo au mbuzi ambaye ni wa Bwana anachinjwa kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwa ajili ya ulimwengu mzima, ili wote waliotubu dhambi zao, makosa yao, waliomwendea huyu mbuzi anakufa kwa ajili yao. Lakini mwisho wa siku ni kwamba nani aliyesababisha dhambi hizo? Ila dhambi hizo ni shetani. Basi atabeba dhambi hizo zote kwa dhambi zote shetani, na atateketezwa katika moto wa milele. Kumbe wewe na mimi tutakuwa tumeokolewa. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, tuna fursa nzuri sana ambayo Baba yetu wa mbinguni ameiweka. Tumwendee yeye pasipo tashwishi, pasipo hofu wala mashaka, kwa sababu yeye yuko tayari kutusamehe dhambi zetu tunapomlilia, na dhambi hizo, mafurushi hayo atabeba shetani mwisho wa siku. Sasa wewe unataka kufa na dhambi zako, wewe unataka kufa na makosa yako. Mpendwa mtazamaji wangu, unajua unapojieleza moyoni mwako kwamba basi mimi nitabeba tu dhambi zangu hizi na maovu yangu, ni mawazo ya shetani yanakuja kwako ili kukukandamiza ufe na dhambi zako. Yesu anakuita, badilika, badilika, Tii amri za Mungu, nenda katika njia zake, mwamini Yesu upate kuokolewa. Haleluya, haleluya. Kwanza wapendwa watazamaji wangu, kwa asilia mwanadamu anataka kuishi kwa amani. Kwa asilia Mungu alivyotuumba, tumeumbwa kutii amri zake. Zipo ndani ya mioyo yetu, zipo ndani ya mioyo yetu. Na ndio maana hata mwizi anaiba kwa kunyata, anaiba kwa kunyata. Kwa nini ananyata? Na kwa nini aende usiku? Ni kwa sababu dhamiri yake inasema hili bwana ni kosa kabisa hili. Kwa kweli hili, hili ni kosa, ila kwa sababu nataka niibe na kwenda kwa kunyata, na kwenda kwa kunyata. Tena ili nisikamatwe lazima iwe giza, kwa sababu dhamiri yake inamshuhudia kwamba hili ni dhambi, hili ni dhambi. Pendwa mtazamaji wangu, hata yule ambaye ameweka mchepuo anakwenda kwa kuibaiba, kwa kuibaiba, kwa sababu anajua kabisa kwamba hili jambo hili sio zuri kabisa, hili jambo sio zuri. Ndio maana anakwenda kwa kujificha kabisa. Ni kwa sababu tumeumbwa kutenda mema. Wanadamu tumeumbwa kwa kutenda mema, hatujaumbwa kwa kutenda mabaya. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kama tumeumbwa kwa kutenda mema, kwa nini tusitubu dhambi zetu, tumwendee Yesu na yeye atukarabati ili tuendelee kuishi katika mtindo huo? Haleluya, haleluya. Mpendwa mtazamaji wangu unayenisikia, Mungu akubariki sana sana sana. Na katika kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 8 anasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia, kumbe Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Ndio picha hii ambayo nilikuwa naonyesha kwamba wale wanakondoo walikuwa wakichinjwa, mbuzi wanaochinjwa kwa ajili ya sadaka ya msamaha, ilikuwa ikimwakilisha Yesu mwenyewe. Kumbe watu hawa kipindi kabla Yesu hajaja walikuwa wakimwamini Yesu kwa imani, wanapata msamaha kwa imani kupitia damu inayomwagika ya mnyama ambaye kwa namna ile alimwakilisha Yesu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Sasa mpendwa watazamaji wangu, hekalu la hema duniani lilikuwa na maana, lilikuwa na maana kama hekalu au maskani ya hapa duniani ilimaliza kazi yake lini? Maanake tusema hii hekalu la hema duniani lilimaliza kazi yake lini? Ilimaliza kazi yake lini? Katika kitabu cha Mathayo, maanake ni kwamba hii hema hii, hili hema hili ambalo Mungu alimwelekeza Musa na lilikuwa likitendewa na wana wa Israeli walikuwa wakifanyika, hili kazi yake ilimalizika lini? Kwa sababu leo hii hatuna haja ya kuchinja wanyama, hatuna haja ya kuchinja mbuzi kwa ajili ya msamaha. Sasa hii kazi yake ilimalizika lini? Katika kitabu cha Mathayo 27 mstari wa 50 hadi 51 anasema hivi: naye Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu akaitoa roho yake akiwa msalabani pale. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake, na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Pendwa mtazamaji wangu, sasa hili hekalu lilimaliza kazi yake pale Yesu alipo kata roho pale msalabani. Tunaambiwa kwamba pazia la hekalu lilipasuka. Pazia la hekalu hili hapa lilipasuka, lilipasuka hili hapa linaotenganisha patakatifu na patakatifu sana. Unajua hapa patakatifu sana hakuruhusiwa mwanadamu awaye yote kuingia mahali hapa, isipokuwa ni kuhani mkuu, naye anaingia mahali hapa mara moja kwa mwaka.
tena kwa kujitakasa. Kumbe hakuruhusiwa mtu yeyote kuingia hapa. Na wanapomchinja yule kondoo wa Bwana, kuhani anapomchinja kondoo wa Bwana, pazia ile hekalu limefungwa kabisa, hakuna kitu kinachoonekana isipokuwa kuhani tu ndiye anayekaa ndani humu. Na uteketezaji wa yule kondoo ulikuwa ukifanyika, akichinjwa yule kondoo, basi moshi unapotoka na kupaa juu, basi wana wa Israeli waliokusanyika eneo hili wanapoona moshi unapaa kwenda juu, basi wanasema Mungu amekubali sadaka yetu na Mungu ametusamee makosa yetu na sasa tumeokolewa. Haleluya! Sasa lilikuwa ni zoezi ambalo linaendelea zaidi ya miaka mingi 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 sana, mpaka Yesu alipokuja kama mwanadamu, Mungu alipokuja kama mwanadamu ambaye ni Yesu Kristo, alipokuja kama mwanadamu, sasa akaja kuteswa, akawekwa msalabani. Siku ile anapokufa na kukata roho, anasema sasa imekwisha. Anasema kwamba pazia la hekalu lilipasuka. Maana yake pazia hili lilipasuka. Na jambo la ajabu sana, siku ile ilikuwa ni siku ya pekee ya upatanisho ambayo kondoo alikuwa tayari kuchinjwa kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Yule kondoo alipoona tu kwanza tetemeko lile lilipotokea, tetemeko kubwa lilipotokea, mpendwa mtazamaji, kuhani akashangaa, kuna nini hili linaloendelea? Yuko ndani humo, kuna nini kinachoendelea? Wakati anashangaa, pazia la hekalu limepasuka. Pazia la hekalu limepasuka, pakawa wazi, na kondoo kwa sababu hakushikiliwa na yule kuhani, kondoo akakimbia na kuondoka zake. Wapendwa watazamaji wangu, hapo ndipo mwisho ya huduma wa patakatifu. Maana yake wanadamu tunapata msamaha kwa kumwangalia Yesu peke yake. Haleluya! Tunakwenda kwa Yesu moja kwa moja na kuomba msamaha. Yesu, naomba unisamee makosa yangu. Badala ya kuchukua sasa mnyama, huduma hiyo imekwisha. Badala ya kumchinja yule mnyama, huduma hiyo imekwisha, isipokuwa Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tukimwendea yeye moja kwa moja tunapata msamaha. Haleluya! Kumbe hatuna haja ya kumwendea mchungaji. Mchungaji, naomba Bwana uniombee nipate msamaha. Huyo mchungaji sio Yesu, sio Yesu. Tunamwendea moja kwa moja Yesu mwenyewe, Yesu mwenyewe kuomba msamaha. Baba, naomba unisamee makosa yangu na dhambi zangu. Mungu amelahisisha, ameturahisishia sasa, badala ya kila itwapo leo kuchukua kondoo na kumchinja, sasa wote tunamwangalia Yesu kama msamaha wetu. Mpendwa mtazamaji wangu, Mungu atusaidie. Sasa hekalu la duniani lilikuwa mfano wa hekalu la Mungu, la hekalu kuu la mbinguni. Hii hekalu au maskani hii ilikuwa ni mfano tu wa hekalu la mbinguni ambalo sasa sisi sote tunaliangalia hilo hekalu la mbinguni. Haleluya! Haleluya! Ufunuo 15 mstari wa 5. Sasa tuangalie picha halisi ya hekalu la mbinguni. Katika kitabu cha Ufunuo 15 mstari wa 5 anasema, baada ya hayo nikaona na hekalu la hema ya ushuhuda mbinguni lilifunguliwa. Lilifunguliwa. Na pia katika kitabu cha Ufunuo 11 pale mstari wa 19 anasema, kisha hekalu la Mungu lilioko mbinguni likafunguliwa na sanduku lake, la sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu. Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana. Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie hili sanduku la hili hekalu la mbinguni ambalo huyu Yohana anaonyeshwa akaona sanduku, akaona hekalu limefunguliwa na ndani yake akaona sanduku la agano, zile amri 10 ziko ndani yake, ziko ndani yake, kama tulivyoona katika kipindi hiki. Katika kipindi hiki hizi ndizo zipo hata katika hekalu la mbinguni. Wapendwa watazamaji wangu, inaashiria nini? Inaashiria kwamba wanadamu Wanadamu wote tutahukumiwa kutokana na sheria ya Mungu na imani ya Yesu Kristo. Haleluya! Kama tutamwamini Yesu na kuzitii amri zake Mungu, tutaokolewa. Ndio maana katika kitabu kile cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 14 pale mstari wa 12 anasema, hapa ndipo penye subira watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Mpendwa Mtanzania, mpendwa mwanadamu mwenzangu, sasa uamini kwamba sheria ya Mungu ipo pale pale, ipo pale pale. Tutahukumiwa kama tutakataa neno la Mungu. Tutahukumiwa kama tutakataa sheria ya Mungu, amri za Mungu na sabato yake. Wapendwa watazamaji, hatuna haja ya kukwepa hapo. Hatuna haja ya kukwepa hapo. Tukubali sasa, kwa sababu hivyo ndivyo tutakavyookolewa. Tutakavyookolewa. Wapendwa watazamaji wangu, Mungu atusaidie sana. Katika kitabu cha Waebrania 8 mstari wa 2 na wa 5 anasema, mhudumu wa patakatifu, mhudumu wa patakatifu. Sikiliza maneno hayo. Mhudumu wa patakatifu anasema, mhudumu wa patakatifu na ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia, ukavifanya vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. Ile hema kumbe ilikuwepo mbinguni, ilikuwepo mbinguni. Musa alichukua kopi akaja akaitengeneza akiwa hapa duniani, lakini asili yake ilitoka mbinguni, ilitoka mbinguni. Mpendwa mtazamaji wangu, sasa ona jinsi ilivyo. Kristo sasa anatumika katika hekalu la mbinguni. Yesu alipaa, amekwenda mbinguni. Sasa Yesu Kristo yuko katika hekalu la mbinguni, na kwa sababu yeye alichukua umbo la mwanadamu, yupo pale kwa ajili ya kututetea sisi wanadamu. Katika kitabu cha Waebrania 3 mstari wa 1, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe. Kumbe huyu Yesu na yeye ndiye kuhani wetu mkuu kule mbinguni kwa sasa. Kwa sasa Yesu ndiye kuhani wetu mkuu mbinguni kama mtetezi wetu. Anatuma malaika zake, analeta msaada, Roho wake mwema anafanya kazi ili watu wafikie toba ya kweli na kwenda katika njia iliyo sahihi kwa kuzitii amri zake na maagizo yake ili wapate kuokolewa. Kumbe kuna msaada mkubwa mkubwa sana kwa ajili ya kuokoa wewe, na ndio maana injili ya milele inahubiriwa kila itwapo leo. Biblia zinasambazwa kwa uwezo wa ajabu kila mahala. Vitabu vya roho ya unabii vinatumwa kwa kila mwanadamu ili wapate kuokolewa. Yote hii ni msaada. Mikutano kama hii inahubiriwa ili mwanadamu apate kuokolewa. Wapendwa watazamaji wangu, ona jinsi Mungu anavyotupenda. Waebrania 9 mstari wa 12 na 24 anasema, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Mpendwa mtazamaji wangu, Yesu alipotoka hapa alikwenda mbinguni patakatifu, katika hekalu la mbinguni. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Haleluya! Kumbe Yesu yuko usoni pa Mungu muumba wa mbingu na nchi, kwa Baba yetu, yuko usoni pake kwa ajili yetu, akitutetea, akitusaidia. Yale maombi yako, ule msamaha wako unaomlilia Mungu, Mungu anasikia na anakutetea ili akuokoe. Haleluya! Haleluya! Sasa kazi ya Kristo huko mbinguni ni ipi? Mpendwa mtazamaji wangu, katika kitabu cha Waebrania 2 pale mstari wa 17 na 18 anasema, Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu. Yaani huyu kuhani wetu mkuu ni mwenye rehema. Na ndio maana alipokuwepo duniani watu, hata yule mwanamke aliyekutwa anazini, ilikuwa ni desturi kumpiga mawe. Lakini huyu kuhani mkuu mwenye rehema akasema, asiye na dhambi hebu anyanyue mkono wake kumpiga mwanamke huyo. Unajua lile tendo la kuandika hata dhambi zao wale makuhani wale wa Mafarisayo ilikuwa ni tishio kwamba hey, kwa sababu inaonekana pale alipokuwa akiandika chini anaonyesha, wewe jana uliiba. Jamaa anaangalia kweli, anaondoka. Wewe bwana, wewe jana ulitembea na mke wa mtu na mshiriki. He, kweli, naye anaondoka. Kumbe kila mmoja aliandikwa dhambi zake pale, wakakimbia wote. Akamwambia mwanamke, usitende dhambi, nenda. Wako wapi wanaokushtaki? Wako wapi? Akasema hawapo. Akasema basi wewe nenda, usitende dhambi tena. Hii ni huruma, rehema za Mungu kwa mwenye dhambi. Haleluya! Kama alivyofanya hivyo hivyo kwa mwanamke yule kahaba, yule mwanamke mwenye dhambi, yule mzinifu, ndivyo hata Mungu Yesu huyo anafanya huko mbinguni hivyo hivyo. Anawaangalia wanadamu wanaokwenda kumlilia Mungu, Bwana naomba unisamee, anawarehemu kwa sababu yeye ni mwenye rehema, yeye ni mwenye upole, anaendana na sisi wanadamu, anaendana na sisi wanadamu. Huyu kuhani Yesu Kristo ambaye yuko mbinguni, yupo kwa ajili ya kututetea na kutuokoa sisi wanadamu. Haleluya! Maadamu tu tumwendee yeye na kutubu dhambi zetu. Hivyo anasema kwamba mstari wa 18, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Unaona, kumbe Yesu jamani ni mwema sana kwa ajili yetu. Ndio maana wapendwa watazamaji wangu, mwamini Yesu. Mwamini Yesu. Yesu kama kuhani anatuwakilisha huko mbinguni. Yeye ndio anatuwakilisha. Badala ya wewe mwanadamu kwenda moja kwa moja, yeye Yesu ndiye anayetuwakilisha kule mbinguni, kututetea, kutuombea msamaha. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2:1 hadi wa pili anasema, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba mtu asitende dhambi. Mtu asitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Haleluya! Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Damu ya Yesu ina nguvu kubwa kuondoa dhambi zetu. Haleluya! Wangapi anasema Yesu nisaidie, nisaidie Yesu kukuamini wewe, kwa sababu wewe ni mwenye rehema. Yesu wangu, wewe ni mwenye huruma, uko tayari kunitetea. Mungu awabariki sana. Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru Baba, tunakushukuru kwa wema wako. Angalia yote haya ni kwa ajili ya sisi wanadamu. Baba, tuendelea kuwa pamoja nasi na watu wako wanaokulilia, endelea kutupa msaada ili Bwana siku ile tupate ushindi ulio mkubwa, tukuone Yesu Mwokozi wetu na Bwana wetu. Wote tuseme amina. Haleluya.
Usiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa amani anakuja.
Wito wenye baraka.
Asante sana kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo, na sasa hivi tunafikia tamati ya matangazo. Somo la leo ilikuwa ni kuhani mkuu na ni sehemu ya 4.
Naam.
Bila shaka umejifunza mengi sana, sivyo?
Naam.
Basi hongera.
Asante, hongera pia.
Naam, mtazamaji, asante kwa wewe ambaye umepata kushiriki nasi leo. Naomba Makrina Peter tuletee ujumbe wa kwako wewe ambaye umepata nafasi ya kushiriki nasi jioni ya leo.
Naam. Huyu anaitwa Daudi Jackson kutoka Dodoma, Kongwa, Songa Mbele. Anasema niko pamoja nanyi. Mungu awabariki sana. Masomo ya mwinjilisti yanatubariki sana huku Dodoma. Mungu ambariki sana.
Asante.
Na mwingine anaitwa Steve Petro, swali anasema kabla ya kuumbwa kwa Adamu na Eva palikuwa na kiumbe chochote kilichokuwapo duniani? Na huyu pia anasema mahubiri yako mazuri sana mtumishi wa Mungu, ubarikiwe sana, Mungu akuinue maradufu zaidi.
Naam.
Hajasema anaitwa nani. Steve Petro, ujumbe wako umejirudia, lakini pia na Daudi Jackson.
Jackson vile vile.
Tunashukuru wote ambao wamepata kutumia jumbe siku ya leo.
Asante Makrina, nawe pia nakushukuru sana kwa ushiriki.
Naam.
Mtazamaji, mpaka hapo ni tamati ya matangazo. Kutakia usiku mwema. Usikose kuungana nasi kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Muda ni kuanzia saa 2 mpaka muda ni kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili za usiku. Tunafikia tamati. Asante na kwaherini.
Amina.
Wito wenye baraka.